Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, a few days ago there is a story that ilikuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. A story ya Mulamwah and a girlfriend Mama Kayla after waliweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni kisha wakaweza kuannounce officially that hawayuko pamoja tena, like wameweza kuachana. So after the video iliweza kwenda viral after Mulamwah kukuja pale hivyo kwenye mtandaoni na pia Ruth kukuja pale hivyo kuannounce that hawayuko pamoja, kulikuwa na lot of reaction because watu hawajaitarajia like kunaweza fika siku fulani like Mulamwah and Ruth waweze kutengana, because these two people, the way wamekuwa wakifanya vitu zao, the way wamekuwa wakigrow, imekuwa tu amazing. Like mi kusema tu kweli, nimekuwa nikiona the way hata after Ruth alianza channel yake pale hivyo venye walikuwa wana grow kwanza, unajua kenye inafanyanga watu wana grow haraka inakuanga the vibe. So something that ilifanya pia Ruth and Mulamwah after kushikana waweze kugrow hivyo haraka ilikuwa because of the vibe yenye walikuwa wanaleta kwa mafans, yeah? So after that haikuchukua masiku mengi sana kwa Mulamwah kuweza kufanya ile kitu yeye na Sheryl Gabriella, guys. Nakwambia breakup za siku hizo zinakuanga zinashangazaga sana. Unapata leo umeachana mtu wako, kesho ako na mtu mwingine, so unapata mambo ni moto moto. Lakini mambo ya mtandaoni pia saa zingine unaweza fuatilia sana upate kenye una think sio hiyo, because mambo ni mengi kwenye mtandaoni by the way, because hata after the video that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni after Mulamwah and Ruth kuachana, ya Mulamwah and Sheryl Gabriella wakidance zile manini nini pale hivyo, nimeona a lot of reaction pale hivyo na a lot of mafans walikuwa wanasema that hata kama ni content manze, ile sasa ni too much, because the way Mulamwah and Sheryl Gabriella walikuwa wana vibe pale hivyo, the way walikuwa wana like Sheryl Gabriella anamdansia Mulamwah pale hivyo, Mulamwah anachangamkia tu, vitu kama hizo. Niliona a lot of mafans waliweza kukasirika pale hivyo kwenye comment section, because unajua saa zingine pia hata kama ni content kuna some of the stuff zenye tuseme inaweza kuwa ni content wanafanya, na hata kama Ruth K alikuwa hapo hivyo kando behind the camera, kuna some of the stuff zenye hata akiona atafeel kale ka jealousy because anampenda sana mtu wake. Yeah, so mi najuanga kwenye mtandaoni mambo ni mengi, saa zingine tunaweza anza kujudge tuseme venye Mulamwah amefanya vibaya, Sheryl Gabriella amefanya vibaya. Alafu guys, mnajua pia Sheryl Gabriella and Mulamwah wamekuwa wakiworkia sana kampuni ya 22 22, hiyo kampuni ya kufanya manini, yeah. So wamekuwa wakiwork pamoja for a long time. So saa zingine pia inaweza kuwa like wana vibe tu like workmates, kitu kama hiyo. Sasa hata inaweza kuwa the way other people wana think about it sio hivyo, because pia mnajua Sheryl Gabriella ako na mtu wake, Sheryl ako na Kambugi. So saa zingine pia inaweza kuwa tu ilikuwa ni content, acha tukuje tufanye content, because hata apart from hizi vitu zote zenye watu hufanya, apart from family and all those, pia pesa lazima itafutwe, because bila pesa manze, there's a lot of bills watu wanafaa kulipa, there's a lot of stuffs. Kwanza kwa wenye wako na family, kuna mahitaji mingi sana. So after the video ikuweza kuenda viral pale hivyo kwenye mtandaoni, kulikuwa na a lot of reactions. So nataka tu niingie pale hivyo kwenye comment section nisome one or two comments, like muone the way mafans walikuwa na react pale hivyo kwenye comment section, then from there tujue itakuwaje, because kila time kwenye mtandaoni guys kuna kuwa na a lot of things, and that's why niko hapa na niliwaambia that mimi kazi yangu hapa hivi ni kuwaletea kila updates, like ni kuwatafutia things that zina trend pale hivyo kwenye mtandaoni na kuweza kufanya pia nyinyi mjue, because hiyo ndiyo kazi yangu hapa hivi, na that's why pia huwa napenda sana kuwashukuru sana, because you guys mmekuwa very supportive kwangu. Like kila time nikiweka content mnakaa mna watch manze, mmekuwa really like amazing manze, na God azidi kuwa bless na pia azidi kuinua, na tusonge wote tukiwa pamoja. So guys, acha niingie pale hivyo kwenye comment section nisome one or two comments, then from there tujue itakuwaje. So after the post video reactions za mafans pale hivyo kwenye comment section, wa kwanza alikuja na akaanza akisemaje, na mnatu replace na vitu vya ajabu, hata hii Ruth akiona ana heal.
Like I don't think kama hii comment ni poa because mi nasemanga that kuwa too positive about something because yani huwezi jua kama ni job Mulamwah and Sheryl Gabriella wanafanya, na hata kama wangekuwa ati wana date because Mulamwah ameshatoka kwa Ruth, I don't think kama ni poa kubonga something bad about someone, yeah? Yeah, unafaa tu ubonge vitu poa about somebody because kenye unataka kwa maisha yako ndo pia unafaa utakie mtu mwingine. Yeah, sasa zingine pia ikwangi poa kujudge ama kutusi mtu, like kusema ati vitu vya ajabu. Yeah, after that the other person pia akaweza kuja pale hivyo na akaendelea kusemaje, hii nayo walikosea Ruth K heshima hata kama ni content. Then after that akaweka zile emoji za kucheka na akaendelea kusemaje, si kama team Ruth K tumejam. Yeah, like I think a lot of people waliweza kujump pale hivyo kwenye comment section after kuona ile video pale hivyo ikienda viral kwenye mtandaoni. Yeah, like a lot of people walikuwa wanajiuliza that hey, hata kama ni ku replace manze, like haijachukua hata one month, haijachukua some weeks, lakini unapata washaanza tena kuonekana, like Mulamwah ameanza kuonekana na mrembo mwingine. Yeah, after that the other person pia akaweza kuja pale hivyo na akaendelea kusemaje, unazalia mtu sura mbaya because of money, then anakuacha na kitoto chako hapo. Regrets. Then after that akamaliza na zile emoji za kucheka, like yule mtoi wa Ruth ako fiti manze. So I don't think kama comments zingine manze, yani mi saa zingine mi hujiuliza that watu wanatoanga wapi courage ya kukuja kukomentia mtu vibaya ama kuchukia mtu, like sasa kusema ati unazalia mtu mtoto sura mbaya manze. Ile mtu ya Mulamwah na Ruth K, guys, nataka muandike pale hivyo kwenye comment section, like huyu mtoto ako fiti manze, na hata nyinyi mnajua vizuri. So kuna some of the comments zenye pia saa zingine ukicomment jaribu kenye pia haitaumiza mtu, because tuseme for example wewe ni Mulamwah ama Ruth K, uone mtu amecomment kitu kama hiyo about family yako, utafeel aje? Yeah. After that the other person pia akaweza kuja pale hivyo na akaendelea kusemaje, let me just hope si ni clout chasing haki na ni kama ukweli, then nimeelewa sisi wanawake hatuna akili. Mwanaume anazalisha wanawake wawili at a go na kuwacha wote, then wewe bila aibu unamkubali tu. Like acha tu hata sisi tu hope tu ni clout chasing because kwenye mtandao mambo ni mengi by the way. Yeah, unaweza pata kenye unafikiria sio hiyo. Yeah. So acha tungoje tuone itakuwaje because mambo ni mingi kwenye mtandaoni na mmeona the way vitu zinaenda very fast, like syllabus inapelekwa teketeke. Yeah. So ni hivyo tu guys, mambo ilikuwa inaendelea pale hivyo. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.